Comedian tu hapa nchini Kenya Ogaobinna tu pale kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kupost tu post fulani hivi ambao pia ameweza kuonesha tu yeye kuweza kushinda kesi kadhaa ambazo pia amekuwa tu akizifuatilia kwa muda. Kumbuke tu kesi ambazo pia Ogaobinna amekuwa akifuatilia kwa muda ni kesi fulani ambayo pia alikuwa tu ameweza kupelekwa kwa koti na sio moja, kwa sababu alikuwa ameweza kuwashtaki Mwakideu pamoja na Dem wa Facebook kwa interview ambayo pia alikuwa ameweza kuifanya ile siku wakimwongelea, na pia tu akaweza kumshtaki Massawe Japanni pamoja tu na Radio Jambo kuhusiana tu na issue nzima yeye kuweza kumtroll katika radio, kitu ambacho pia Ogaobinna tu ameweza kupost kesi ambazo pia ameweza kushinda, akisema tu ya kwamba watu wote ambao pia ameweza kupelekwa kwa kesi ama kesi ambao pia ameweza kuzishinda hivi leo tu watakuwa wanamlipa ama watakuwa na compensate 6 million, issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza wanaendelea kutoa reactions zao pale katika social media. Kumke Ogaobinna tu alikuwa ameweza kusema tu ya kwamba atakuwa tu anasue mtu yoyote ambaye pia anamuongelea tu vibaya pale katika social media ama mtu ambaye pia anamtroll na kuweza kuharibu brand ya kwake. Alikuwa ameweza kusema tu ya kwamba atahakikisha tu ya kwamba ana file case against him. Anaonekana ni kana kwamba ni kitu ambacho pia alikuwa very serious kabisa, kwa sababu ukiangalia post ambayo pia ameweza kuipost pale katika Instagram ya kwake ni post ya judiciary ama ya koti, kumhakikisha tu ya kwamba watu ambao pia aliweza kuwashtaki lazima tu waweze kumlipa Ogaobinna na sio less than 6 million, kitu ambacho pia ameweza kusema tu ya kwamba hizo hela akilipwa basi ataweza kujenga nazo nyumba, kwa sababu watu ambao pia alikuwa ameweza kuwashtaki hawakuweza ku show up kwa koti ili kuweza kujitetea, kitu ambacho pia kimeweza kufanya tu koti kuweza kumpatia Ogaobinna tu ushindi ambao pia ameweza kusema tu ya kwamba lazima tu waweze kumcompensate na kuweza kumlipa hiyo hela kwa sababu tu hakuweza kuambia waweze kumuongelelea katika interview za kwao, issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa statement pale katika mitandao za kijamii wakisema tu ya kwamba yeye kama comedian inafaa tu aweze kunegotiate na watu kama wale ili tu waweze kusaidiana, kwa sababu ni ngumu sana mtu kuweza kupata 6 million mara moja ili kuweza kumcompensate na kuweza kumlipa for damages ama kuweza kudamage brand ya kwake, kitu ambacho pia wameweza tu kuweza kuambiwa kwamba waweze tu kuangalia vile wanaweza kuconsult ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kumalizana, lakini tayari tu Ogaobinna anafaa kuweza kulipwa 6 million in total bila tu kuulizwa swali lolote, kwa sababu tayari orders zimeweza kutolewa na koti. Just in case aamue kunegotiate basi hiyo itakuwa tu issue ya kwake, lakini tayari anafaa tu kuweza kulipwa 6 million, issue ambayo pia baadhi ya mashabiki zake wameweza kumcongratulate pale katika social media. Sijui maoni yako ni yapi kulingana na issue nzima ya Ogaobinna kuwa compensated na koti. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.